Misukosuko na majaribu mengi, dhoruba na mawimbi ni mengi, tusife moyo, hakika tutashinda. Njiani kuna vikwazo vingi, misukosuko na majaribu mengi, dhoruba na mawimbi ni mengi, tusife moyo, hakika tutashinda.
Oh, tusimameni,
Simameni, simameni, simameni,
Tunaye Yesu ni njia, kweli na uzima ya kutufikisha mbinguni kwa Baba. Amesema yeye yuko pamoja nasi hata mwisho wa dahari. Tunaye Yesu ni njia, kweli na uzima ya kutufikisha mbinguni kwa Baba. Amesema yeye yuko pamoja nasi hata mwisho wa dahari. Oh, tusimameni, simameni, simameni,
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaburudika kidogo tukimsifu Bwana, maana Mungu anapendezwa na vyote kusifu, tufurahi. Mungu anapenda tuwe tunafurahi, si tunanuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yako naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Haleluya. Basi mtu wa Mungu mahali ulipo, twende tukaombe. Kabla ya kuomba, leo nimekuletea mwongozo wa kufungua Biblia. Kuna watu katika unapoenda kuhubiri au ukiwa sehemu, akiambiwa hata kanisani fungua Mwanzo, yeye anafungua Ufunuo. Ukimwambia fungua kitabu cha Ayubu, hajui Ayubu iko wapi, anaenda katika Mathayo. Kwa hiyo sasa tunaenda hatua baada ya hatua. Leo ninakuletea hatua hii, Agano la Kale lote, jinsi ya kulifungua ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Oh, ninawapenda katika Bwana. Kwa wasionijua, ninaitwa Mwinjilisti Naomi Boniface, Nimeokoka, nampenda Yesu na Yesu ni Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante sana wakati kama huu tunapoingia Bwana kujifunza maneno yako. Tupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni tupate kulisikia neno lako. Mapepo yashindwe, kazi ya kuzimu zishindwe, maajenti washindwe na kulegea katika jina la Yesu. Bali kwa Roho Mtakatifu ukashuku tuongoze katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini. Amen. Basi watu wa Mungu, tunakwenda kusoma katika mwongozo wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende pamoja mpaka takapofikia mwisho. Ukitoka kitabu cha kwanza ni Mwanzo. Ukitoka Mwanzo unaingia Kutoka. Ukitoka Kutoka unaingia Mambo ya Walawi. Ukitoka Mambo ya Walawi unaingia Hesabu. Ukitoka Hesabu unaingia Kumbukumbu la Torati. Ukitoka Kumbukumbu la Torati unaingia Yoshua, kitabu cha Yoshua. Ukitoka kitabu cha Yoshua unaingia Waamuzi. Ukitoka kitabu cha Waamuzi unaingia Rutu. Ukitoka Rutu unaingia Samueli wa kwanza. Ukitoka kitabu cha Samueli wa kwanza unaingia kitabu cha Samueli wa pili. Ukitoka Samueli wa pili unaingia Wafalme wa kwanza. Ukitoka Wafalme wa kwanza unaingia Wafalme wa pili. Ukitoka Wafalme wa pili unaingia Mambo ya Nyakati wa kwanza. Ukitoka Mambo ya Nyakati wa kwanza unaingia Mambo ya Nyakati wa pili. Ukitoka Mambo ya Nyakati wa pili unaingia kitabu cha Ezra. Ukitoka kitabu cha Ezra unaingia Nehemia. Ukitoka Nehemia unaingia Esther. Ukitoka Esther unaingia Ayubu, kitabu cha Ayubu. Ukitoka Ayubu unaingia Zaburi. Ukitoka Zaburi unaingia Misali. Ukitoka Misali unaingia Mhubiri. Ukitoka Mhubiri unaingia Wimbo Ulio Bora. Ukitoka Wimbo Ulio Bora unaingia Isaya. Ukitoka Isaya unaingia Yeremia. Ukitoka Yeremia unaingia Maombolezo. Ukitoka Maombolezo unaingia Ezekieli. Ukitoka Ezekieli unaingia Danieli. Ukitoka Danieli unaingia Hosea. Ukitoka Hosea unaingia Yoeli. Ukitoka Yoeli unaingia Amosi. Ukitoka hiyo Amosi unaingia, ukitoka Amosi unaingia Yona. Ukitoka kitabu cha Yona unaingia Mika. Ukitoka Mika unaingia Naumu. Ukitoka Naumu unaingia Habakuki. Ukitoka Habakuki unaingia Sefania. Ukitoka Sefania unaingia Hagai. Ukitoka Hagai unaingia Zekaria. Ukitoka Zekaria unaingia kitabu cha mwisho ni Malaki. Mpaka hapo utakuwa umenielewa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa mtu ambaye hujaelewa, tunarudi tena. Uelewa kufungua Biblia na kwenda na vitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu katika jina la Yesu. Narudia tena kwa mara nyingine. Huu ni mwongozo wa kusoma Biblia, kuifungua. Ukitoka Mwanzo unaingia Kutoka. Ukitoka Kutoka unaingia Mambo ya Walawi. Kutoka Mambo ya Walawi unaingia kitabu cha Hesabu. Ukitoka Hesabu unaingia, ukitoka Hesabu unaingia Yoshua, Kumbukumbu la Torati. Kutoka Kumbukumbu la Torati unaingia Yoshua. Kutoka Yoshua unaingia Waamuzi. Kutoka Waamuzi unaingia Rutu. Kutoka Rutu unaingia Samueli wa kwanza. Kutoka Samueli wa kwanza unaingia Samueli wa pili. Kutoka Samueli wa pili unaingia Wafalme wa kwanza. Kutoka Wafalme wa kwanza unaingia Wafalme wa pili. Kutoka Wafalme wa pili unaingia Mambo ya Nyakati wa kwanza. Kutoka Mambo ya Nyakati wa kwanza unaingia Mambo ya Nyakati wa pili. Kutoka Mambo ya Nyakati wa pili unaingia kitabu cha Ezra. Kutoka kitabu cha Ezra unaingia na Nehemia. Kutoka kitabu cha Nehemia unaingia Esther. Kutoka Esther unaingia Ayubu. Kutoka Ayubu unaingia Zaburi. Kutoka Zaburi unaingia Misali. Ukitoka Misali unaingia Mhubiri. Kutoka Mhubiri unaingia Wimbo Ulio Bora. Kutoka Wimbo Ulio Bora unaingia Isaya. Kutoka Isaya unaingia Yeremia. Kutoka Yeremia unaingia Maombolezo. Kutoka Maombolezo unaingia Ezekieli. Kutoka Ezekieli unaingia Daniel. Kutoka Danieli unaingia Hosea. Kutoka Hosea unaingia Yoeli. Kutoka Yoeli unaingia Amosi. Kutoka Amosi unaingia Yoeli, ukitoka Amosi unaingia Yoeli, ukitoka Amosi unaingia Yona, ukitoka Yona unaingia Mika, ukitoka Mika unaingia Nahumu, ukitoka Nahumu unaingia Habakuki, ukitoka Habakuki unaingia Sefania, ukitoka Sefania unaingia Hagai, ukitoka Hagai unaingia Zekaria, ukitoka Zekaria unaingia Malaki. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Huo ndio mwongozo tupate kujua kuifungua Biblia. Sio unaambiwa fungua Mwanzo, we unaenda kufungua Mathayo. Ukiambiwa fungua Mathayo, Mathayo inaambatana na nini? Huwezi kuelewa. Ukiambiwa Mathayo inaambatana na nini? Hujui. Ukiambiwa hiyo Marko inaambatana na nini? Hujui. Ukiambiwa Luka inaambatana na nini? Huelewi. Ukiambiwa Yohana inaambatana na nini? Hujui. Kwa hiyo Mungu anachukizwa na hayo mambo. Mungu anapenda tu tukalili, tuwe watu wasikivu. Pia umuombe Roho Mtakatifu, maana bila Roho Mtakatifu huwezi. Mwambie Roho Mtakatifu nifundishe, nikujue zaidi. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Huo ulikuwa ni mwongozo wa kufungua Biblia. Asanteni sana. Tuombe kwa ajili ya neno, ya kufunga neno. Baba, katika jina la Yesu, asante sana wakati kama huu. Wewe ni Mungu wa Isaka, wewe ni Mungu wa Yakobo, wewe ni Mungu wa Ibrahimu. Tuongoze Baba katika kujua kusoma Biblia. Tuongoze Baba katika kuifungua Biblia. Tumekuwa tukienda tu Bwana, hatujui Mathayo. Mathayo, tukitoka Mathayo inaingia Marko, tukitoka Marko unaingia Luka. Hatuelewi Baba, lakini wewe ukitufundisha hakika tutakuwa salama. Zaidi ya yote, mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, wakala wa shetani washindwe, maajenti washindwe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini,